Langu la kazi naitwa Kiboko ya Wachawi Fagia Fagia, napatikana hapa Kilwa Kivinje. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo ilionikuta usiku wa jana kuamkia leo. Nimelala hapa kwenye ofisi yangu, wakaja wachawi sita. Walipokuja wachawi sita, mimi mwenyewe nia yangu ni wakamate wote, lakini nilishindwa kwa sababu tulikuwa watu wawili, mimi na mwanafunzi wangu. Ikatubidi pale tumkamate mmoja, na yule mmoja tulivyomkamata alikuwa na kombola kama manne. Makombola matatu tumeyapata akiwa ameyavaa mwilini mwake, kombola moja amewarushia wenzie, kwa hiyo akawa ameondoka nalo. Yule si tukamkamata, na alipotaka kuondoka tuka katika purukushani, nikampiga dawa ninazozijua mimi mwenyewe kiufundi wangu, yule akalala pale, akakubali sheria. Na yule alikuwa uchi wa mnyama, hakuja na nguo yule. Alipolala mwanafunzi wangu kaambia, hapa shughuli tushaimaliza, kwa hiyo hapa tumpigie mwenyekiti. Tulipompigia mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, njoo ofisini kwangu na tukio limenitokea. Mwenyekiti akaja. Alipokuja nikamuuliza, nikamwambia twende uwani huko. Tulipoenda uwani akamkuta yule mchawi. Nikamuuliza, huyu unamjua? Akasema ndiyo, mimi namjua. Ni nani? Akasema huyu mimi mama yangu mzazi. Mama yako mzazi? Sawa. Watoto wake? Nikamuuliza watoto wake unawajua? Akasema ndio, mimi nawajua, kwa sababu watoto wake mimi ndugu zangu. Mimi huyu watoto wa kufikia, mama yangu akufikia, mama yao watoto wao mimi nawajua. Nikamwambia waite. Wakapigiwa simu wale, wakaja. Walipokuja nikaambia jamani, twende mkamuone huyu mtu. Alipomuona akasema sisi tunamjua ni mama yetu. Ehe, kwa hiyo mnasemaje? Na mimi ndo nimeshamkamata kwenye tukio hili. Wakasema sisi hapa hatuna cha kukifanya, tusubiri asubuhi. Kaambia sawa, haina shida. Asubuhi sasa ilipofika hapa, watu tayari washapeana taarifa, watu wa mbali mbali wamejaa hapa, watu kibao. Walipojaa hapa watu, yule wale familia yao wakaogopa, wakaona aibu kuja kumchukua mama yao kwa aibu. Ila alitokea tu ndugu yao mmoja hivi. Alipofika hapa akasema mimi nitamchukua. Nikamwambia haina shida unichukue, lakini mimi simtepui huyu mtu mpaka nipewe hela. Hela wale wakuwa nayo. Akasema kama mna hela mimi namwacha hivyo hivyo, nichukueni tu. Wale walipotaka kumtoa wakachukua gari yao, kufika hapa gari ile wakashindwa kwa sababu ya umati wa watu, wanataka kuua yule mtu ampige afe. Akaniambia mtaalamu, nirudishe mgonjwa asitolewe tu, mwache humo ndani. Nikamwambia sawa, haina shida. Yule mgonjwa yule mchawi akarudishwa tena ndani. Baada ya kurudishwa ndani, wakawapigia simu polisi. Walipofika polisi hapa, haya mtoeni mgonjwa, kwa sababu mgonjwa alikuwa uchi. Akaveshwa nguo za kwangu mimi mwenyewe za kiofisi, kanika kavigwa vigiwa hapa, akapakiwa kwenye gari. Lakini hata hivyo raia wakawa bado wanataka kugombana na polisi ili wale watu yule mchawi wamuue. Wakaondoka naye mpaka kituoni polisi. Walipofika polisi, wananchi wamefika pale, wanasema hapa ashuki, akishuka tu hapa situmiua. Polisi wakasema hapa tushazidiwa nguvu. Wakaondoka naye yule mtu mpaka njia ya Nangurukuru. Walipofika Nangurukuru, wale wa mabodaboda wanawafuata ili wamuue yule mtu. Polisi wale wakashindwa kwenda Nangurukuru. Waliposhinda Nangurukuru wakaingia porini na mtu wao. Walipoingia porini wale mabodaboda hawakujua watu wameingilia wapi wa watu. Kwa hiyo wale pale walipofanya pale wakazunguka wakaingia njia nyingine wanajua wenyewe, wakatokezea nyumbani kwake kwa familia ya yule mchawi, wakamwacha yule mtu.
Ehe, sasa mganga, wewe unavyohisi labda ni hao ilikuwa nini hawa watu?
Wao nia yao mimi kuja kunijaribu kwa sababu hiyo ofisi mpya. Na mimi nilitoa matangazo nikasema jamani, hapa mimi natibu, kwa hiyo wachawi wakinijia mimi nakamata. Wao wakasema uwezi, nikasema sawa, haina shida. Kwa hiyo huyo mchawi akaja tipu ya kwanza, akaja tipu ya pili, tipu ya tatu mimi nimekamata. Kwa hiyo ndio nia yao wao ndio ilikuwa kuja kunijaribu, mganga kweli au sio mganga. Na kwa sababu nimeweka mimi hapa, kama kuna baadhi za watu wananitaka mimi, napatikana Kilwa Kivinje, maeneo ya Singino, mnara wa Tigo hapa. Naweza nikatoa namba za simu za Airtel ni 0786 63 19 81, na namba za Tigo nazo pia ni 0673 63 19 81. Kwa mwenye changamoto za matatizo za kichawi nyumbani kwake, anasumbuliwa, anataka matego, mimi ninayo, anasumbuliwa yeye mwenyewe, Matatizo ya mbalimbali, matego ya aina yanayoyataka yeye mwenyewe ya kuzulika, ya kunasa, ya kufa hapo hapo. Na huyo alionasa mpaka hivi leo hivi sijantepua, bado yupo hali mbaya, kwa sababu wenyewe wamesema wameniomba niende, ila bado tupo kwenye malumbano, hela hawana. Changamoto ndio hiyo.
Kwa hiyo hapo mganga unatumia busara gani labda kumsaidia mtu?
Busara langu mimi nitawasaidia tu, kwa sababu mimi nimepanga kuja kuwasaidia watu, ila sema kuna baadhi ya watu ndio hivyo wananiambia bwana, hili swala liwe achana nalo, lakini mimi siwezi. Ila isipokuwa mimi nishakomesha basi, najua huyo sijui kama atarudia tena, labda kikosi chake, manake watano wao ninawatafuta ili niwakamate, na nitawakamata. Utapata taarifa siku yoyote, nitawakamata watano waliobaki.